Mimi ndio nimekuwa na shida pale kwa serikali kwa sababu mimi ni mtu ya kuongea ukweli na serikali ni ya uongo. Sasa singe fit pale. Ni ya uongo ama si ya uongo? Ni ya uongo ama si ya uongo? Sasa mimi pale nimwambia rais, hii maneno ya universities ilikuwa naendelea mzuri, watoto wanasoma kupitia HELB.
Mimi nilikuwa nikikampenia Baba Raila Amolo Odinga, si ni kweli? Lakini ili usupport Zakayo lazima ususpend brain cells. Siwezi suspend my brain cells. Hapo niliambia baba, hapo naye siwezi. Ya mimi nakuheshimu, mimi nilikukampenia, lakini siwezi support serikali ambayo inadhulumu maisha ya wananchi ya Kenya.
Tunaambia Ruto tsunami inakuja. Haki ya Mungu, asubuhi na mapema. Ruto PO Box wapi? Zakayo ashuke asishuke? Hii ndio timu tumekuja kuomba watu wa Embu. Mwaka mpya, muungano mpya, serikali mpya inakuja. Aende nyumbani.
Kuna wakati mmoja Wamalwa kama ameingia serikali akiwa makamu wa rais, tukaenda Mount Kenya, aliuliza swali kwa serikali akasema, if we were to return to the ballot, would we ignite the same passion that we did during election? Nataka kuuliza ndugu zangu wale wako serikali, wale wa Kenya Kwanza, kama leo mtakuwa na nafasi ya kurudi kwa wananchi muulizane maswali, mtaleta hiyo passion mlikuwa nayo ama la? Wananchi watamsikia walipomsikiza ama la?
Amesema atakuja hapa mlimani mwaka ujao. Alikuwa anasema ngoja kidogo kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda? Sasa alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri, usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja, so wewe kuja na usikae, si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza wewe. Mko na maswali, hamuna maswali?
Hiyo kitu haifanyi kazi. Watu wanakufa kwa mahospitali zetu usiku na mchana. Sisi kama viongozi tusiposema mambo hiyo tutakuwa tumewafeli nyinyi wananchi. Na tumesema huko bunge, tumesema tumeleta miswada ya kusema SHI na SHA haifanyi kazi. Itakuwaje mtandao platform ya kubeba SHI na SHA i cost 1.4 billion ikipewa Adani? Itakuwa namna gani? We must speak, na lazima tuambiane hii maneno ya ukweli. Mama ambaye ni dada yetu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, wewe rudi kwa drawing board, ukae na watu wako, mpangane kwa ministry. Wananchi wetu wanaumia, na mwananchi akisukuma sana, akifika kwa ukuta atarudi, na akirudi haitakuwa mzuri. Tukiwa hapa leo katika ngazi ya elimu, kila kitu haifanyi kazi. Mumeona kitu inaitwa university education. Hao waheshimiwa watamwambia wanafunzi saa hii hawaendi shule kwa sababu ya university fees. It's unbearable. University model haifanyi. Ma university zetu zinafungwa. Ukikuja hapa chini tuko na CBC. Mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haielewi CBC, mwanafunzi ataelewa CBC namna gani?
Sasa wewe uko na kibarua kubwa sana. Ukuje uongee na hii watu. Kati bwa doito. Nimekuwa doke. Ile mtu na sio hiyo. Na usikasirike ukija, kuja tu pole pole vile ulikuja na Biblia kanisani. Ore oka mwathani atĩa? Hii hasira imetoka wapi? Na ulikuwa unakuja kanisani mzuri, nini, unaleta milioni 2 tangu tukuchague, kwani ulisahau hii kanisa ziko? Kuja na usikuje na hasira. Ukuje uongee na hii watu pole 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 pole, uambie walikukosea wapi. And mwisho kabisa ya mwisho ukuwe na jawabu. Ukuwe na jawabu. Hii watu ya Mlima Kenya wakikuchagua walijua wewe si Mkikuyu, wewe si Mmeru, wewe si Mwembu, wewe si Mtharaka.
Wewe si Mchuka. Sasa umeshikana na ile watu walikuwa hawataki wewe. Unaweka mikutano Kondele, unaweka mkutano pale Taita Taveta, Mombasa, na hiyo watu kutukana hii jamii ati ni wakabila. Sasa unawaita hao wakabila, siku walikuchagua na walijua wewe si ya kabila yao, na walikuwa na candidate yao inaitwa Mwaura Waihiga, wakakuchagua wewe. Mbona sasa umetafuta ile watu walikuwa hataki wewe, unaweka mikutano kubwa juu ya gari kusema hii watu ya mlima ni wanakabila? So that is something you need to come and explain to these people, na waambie walikukosea nini, ni nini walikufanyia, walikupenda, walikuchagua, walikuombea. Why have you turned against them? Mimi nikiwa naibu wa rais nilipigana na pombe na dawa za kulevya. Kweli ama uongo? Ilipungua haikupungua? Then along the way tukakuwa na shida sana na rais wetu juu ya hiyo. Na tulikuwa na makampuni karibu 56 zilikuwa zinatengeneza ile pombe ya kuua watu. Hizo mafactory yote nikafunga, tukawacha mbili, tukiwa na kamati ambayo nilisimamia. Na baada ya sisi kufunga hizo factories na kukaza machiefs na police, pombe ikapungua. Vijana wakaanza kurudi nyumbani, wakaanza kuoga, hata wasichana wetu wakaanza kupata watoto. Na tukaanza kuona dalili inarudi, hasa hapa kwa Mlima Kenya, Nakuru, Laikipia, Nyandarua, pahali tulikuwa tumewezwa sana na hii pombe haramu. Ndio PS wa Internal Security akaambiwa na rais kwenda fungua hizo makampuni. Na makampuni zisipofunguliwa, zikaambiwa sisipeleke hiyo pombe pahali ingine, silete hapa kwa Mlima Kenya. Na ndio mimi nikakuwa na shida sana na rais, na nikamwambia tukiwa Nyandarua, nikamwambia unakosea watu wa Kenya, hawa watoto wetu kufungulia hao pombe iwaue ni makosa. Hiyo pombe ilifunguliwa hizo companies mpaka wa leo haiuzwi Rift Valley, haiuzwi anywhere else. Pombe ile yote sumu inaletwa katika mlima. Jana pale Bahati hapa Nakuru kumekufa watu 3. Si mliona kwa TV jana? Tangu wanitoe kwa kiti, ile pombe yote mbaya ya kuua watu, rais aliagiza iletwe hapa kwa mlima, ndio imalize vijana wetu. Machifu wameambiwa muachane na hiyo pombe, wacha hii watu wakunywe wakufe. Polisi wameambiwa muachane naye, wacha hii watu wakunywe wakufe, ati ndio idadi yetu ya wapiga kura ipungue. Mimi nasema Mungu yule uko uhai hatakubali hii jamii yetu iishe kwa sababu ya pombe. And it is immoral, it is unacceptable to target a community for destruction and extinction through the sale of poison to them. It is very clear that it is possible kumaliza hiyo pombe kwa sababu nilikuwa nimemaliza. Huyu PS wa Internal Security amepatiwa amri, pombe yote baya iletwe hapa kwa vijana wetu. So jana wamekufa watu watatu Bahati, wamekufa wengine Kirinyaga, wamekufa wengine Embu, lakini ni sawa tu.
The commitment I want to give to you is that next year we will begin the construction of dual carriageway from Nairobi first to Nakuru, and then from Nakuru later we will take it all the way to Malaba.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.